Kwanza niseme tu ni kwamba haukuwa mpango wetu Simba Sports Club kuachana na Mwalimu Fadlu. Ukiangalia Simba yetu ya msimu huu ilitengenezwa kupitia Mwalimu Fadlu, kwa maana ya kwamba kushirikiana naye kwenye kuitengeneza Simba yetu kwa maana ya usajili na mipango mizima ya kuenda kufanya vizuri msimu huu unaokuja. Lakini katika hali ya kushtua, tukiwa safarini kuelekea Morocco, kuelekea Botswana, Mwalimu Fadlu akatangaza nia yake ya kuachana na Simba Sports Club, na baada ya kufuatilia kwa kina ni kwamba tayari alikuwa ameshapata ofa sehemu nyingine ambayo ni klabu kutoka nchini Morocco. Kwa hiyo baada ya hapo imekuwa ni taarifa ya kushtua kwetu wana Simba kwa sababu hatukuwa tumejiandaa na kufanya mabadiliko yote hasa katika eneo la benchi la ufundi, na ukizingatia ni kwamba tayari tumeuanza msimu, na ni kwamba tulikuwa ndo tumeanza sasa harakati zetu za kurejesha heshima ya Simba Sports Club, lakini imeshindikana kumbakisha na ameshaondoka ndani ya klabu yetu, na sasa mipango ya kutafuta mrithi wake imeshaanza. Jambo la msingi ambalo ningependa kuwahakikishia wanasimba ni kwamba pamoja na kwamba mwalimu ameondoka, lakini hakuna mahala popote ambapo klabu yetu itaweza kuathirika, itaweza kuyumba wala kutikisika, kwa sababu timu yetu imetengenezwa kwenye mtindo wa kitaasisi, na kwenye taasisi imara, akiondoka mtu mmoja, taasisi inabaki kwenye uimara wake ule ule. Mara baada ya kuondoka kwa mwalimu wetu Fadlu, timu inabaki chini ya mwalimu Selemani Matola ambaye ana sifa na vigezo vyote kwa mujibu wa CAF, na yeye ndiye ambaye ataiongoza timu katika mechi ya tarehe 25 kwa maana mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Lakini juhudi na jitihada zinaendelea za kumtafuta mwalimu ambaye atakuja kuiongoza Simba hasa kwenye mechi za kimataifa, hasa mechi ya tarehe 28, kwa sababu mechi ya tarehe 28 mwalimu Selemani Matola hatoruhusiwa kukaa kwenye benchi kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 28 tayari tutakuwa tumeshapata kocha mpya ambaye atakuja kuiongoza Simba Sports Club katika mchezo huo wa marudiano. Cha msingi wanasema ni kuwa watulivu kwenye taasisi yoyote ama kwenye klabu ya mpira, kocha ama mtumishi yoyote ni kawaida sana kuondoka. Jambo la msingi ni muhimu ni mnafanya kitu gani bora zaidi baada ya yule mtumishi kuondoka. Nachohakikishiwa na Simba ni kwamba tunakwenda kutafuta kocha mwingine bora zaidi ambaye atakuja kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Mchakato wa kupata kocha hasa kwa timu kubwa kama Simba ambayo kuna baa tayari imesha set huwa si mchakato mwepesi. Plani yenu kuelekea kwenye mchezo wa wikendi hii ni plani ya muda mfupi, kwa maana ya kwamba kupata kocha ambaye atawavusha kwanza kwenye mchezo huu, wakati mnataka muda wa kutosha zaidi kumpata kocha mnayemtaka, ama kufika wikendi hii mnaweza mkawa tayari mmeshapata kocha wa kudumu?
Ya mpango wa wikendi hii kwa maana tarehe 28 ni kupata kocha wa muda ambaye atakuja ku rescue situation kuelekea mechi yetu ya tarehe 28. Lakini baada ya mchezo huo tayari tutakuwa tumeshakamilisha mchakato wa kocha wa kudumu ndani ya klabu yetu ya Simba. Kama mwalimu Selemani Matola asingekuwa na adhabu ya kadi nyekundu, angetosha kabisa kukaa kwenye mechi ya marudiano, kwa sababu tayari ana ubora wa kutosha, ana uzoefu wa kutosha, ana maarifa mengi ya kutosha, angeweza kabisa kukaa kwenye bench na kuiongoza Simba kwenda hatua inayofuata. Lakini kutokana na yeye kuitumikia adhabu yake hiyo ya kadi nyekundu, inatulazimu kutafuta kocha kwa haraka haraka, kocha bora wa muda ambaye atakuja kutuvusha tarehe 28, na baada ya hapo tuangalie upatikanaji wa kocha mwingine bora wa kudumu wa kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Naam, shukrani sana Ahmed. Pengine kwa kukamilisha tu, mmekuwa karibu na wachezaji na wapo wengine ambao kwa kiasi kikubwa mlimpa uwanda mpana mwalimu wa kusajili na kupata nyota ambao anawataka ili kufikia malengo yenu. Wao wameyapokea vipi mabadiliko haya ambayo pengine hamkuyatarajia?
Ya, tumeshawaeleza wachezaji ya kwamba haijalishi umesajiliwa na nani, lakini wewe ni mchezaji wa Simba Sports Club. Jukumu lako ni kuitumikia Simba Sports Club, na hii ndio ambayo itabaki milele. Kwa hiyo wewe umesajiliwa Simba Sports Club, umesajiliwa kuja kuitumikia na kuipa mafanikio Simba na sio kumtumikia mtu. Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Kila mchezaji atabaki Simba Sports Club kwa kuonesha kiwango chake. Kwa hiyo na jambo zuri ni kwamba tayari tuna wachezaji wenye experience ya kutosha, wachezaji ambao wameshapitia nyakati kama hizi za makocha kuondoka kwenye timu zao, kwa hiyo wanajua kitu gani cha kufanya. Sidhani na siamini kama kuna mchezaji anaweza akaingia unyonge kwa sababu kocha mkuu kaondoka. Ukiangalia maturity ya wachezaji tuliokuwa nao, experience na exposure tuliokuwa nayo, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports Club, wako tayari kuitumikia timu.